Bwana amekupa siku za amekuongeza siku, yani amekuongeza maisha.
Ndio.
Yaani unapofika mwaka mwingine manake umeongezwa siku.
Kabisa.
Ulitakiwa ufe, lakini Bwana amependezwa. Ndio pale anasema kwamba usiupende ulimwengu pamoja na mambo yake yote, kwa sababu ukiupenda ulimwengu, upendo wa Mungu hauwezi ukaishi ndani yako.
Ndio.
Na sasa kama umepanga kufanya zinaa na kama umepanga kufanya kulewa, kisa unakumbuka, yani unasherehekea kwa sababu Yesu amekufikisha tarehe hii, maana yake hapo tayari umepotea.
Hakuna.
Hapo umekwenda kinyume na mpango wa Mungu, na hayo ni mambo tayari ya dunia hii.
Umepotea.
Dunia hii maana yake inakupotosha, dunia hii inakudanganya.
Ndio.
Unaona wengine mpaka inafika siku ya leo tayari mpaka wanajibadili na sura, yaani kwamba anasherehekea, yaani anakumbuka kwamba anasherehekea Yesu amemfikisha mwaka mpya na mwezi mpya, alafu anajibadili sura yake, yaani anajibadili, anajiondoa kwenye uhalisia wake, halafu anasema namshukuru Mungu.
Amekufikisha siku. Ndio. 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 Sura yake. Ndio.
Huo ni upofu, na tayari maana yake unatangaza kuwa wewe unapenda dunia.
Ndio.
Nilikuwa naona vijana wamepiga hata rasta, yaani wanafanana na wanawake kichwani.
Ndio.
Tena wale wanawake ambao wako kinyume na Mungu, tena wanaopenda ulimwengu.
Bwana tuhurumie.
Yaani kijana mpaka anaonesha kusuka. Yaani sasa kijana mwanaume unasuka, si umechanganyikiwa? Sasa tunapokuletea hii habari njema ya wokovu kwamba Yesu anakupenda ila kuokoe, unaanza kupita pembeni, unaanza kuzunguka zunguka ili neno hili usilisikilize.
Tayari kabisa. Ndio.
Hebu ndugu yangu nikuombe sana usikilize, kwa sababu yawezekana umefika siku ya leo na wakati wa kuishi kwako katika dunia hii imekwisha, yani umekwisha.
Ndio. Imekwisha.
Usifurahie tu kwamba umefika mwezi mpya, usifurahie tu kwamba umeiona tarehe mpya, usifurahie tu kuona kwamba tayari Bwana amekufikisha katika wakati ambao ulikuwa unausubiria.
Ndio. Ndio.
Kumbe hata siku zako nazo zinahesabika.
Ndio.
Hebu chukua hatua katika maamuzi yako ili uweze kumkubali Kristo Yesu.
Kabisa. Ndio.
Yaani ukimwamini Yesu, maana yake tayari hapo unaongeza maisha yako, kwa sababu hata ukifa bado neno linasema unaishi.
Kabisa kabisa. Utaishi.
Haleluya, haleluya. Unaona, nimeona hata watoto wamechafuliwa.
Amen.
Yaani wazazi wanawachafua na watoto kwamba wanasherehekea.
Kabisa. Wanaimba kama mizimu.
Kwa Burundi wanasema bonane Noeli. Yaani unasherehekea kwa kumchafua mtoto.
Amen, amen. Ndio.
Yaani mtoto ukimwangalia kichwani anafanana na mbuzi ambaye ndiye amezaliwa leo.
Bwana tuhurumie.
Hiyo ni hali ya hatari ya kutokujua ya namna ya kumshukuru Mungu.
Hatari. Ndio.
Maana yake kama ungemjua Mungu ni nani, ungeliishi kwa unyenyekevu, kwa kumshukuru ya kwamba Bwana ameniwezesha mimi kuuona mwaka ambao sikutarajia kwamba ningeuona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio hapo neno linasema usiupende ulimwengu, na hayo ni mambo ya ulimwengu.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Usifike mwaka mpya wewe ukajipanga kuonana na wanawake kufanya zinaa.
Ndio.
Unaona mtumishi wa Mungu jinsi alivyoshuhudia kwamba alikuwa na zini na watu hao, lakini katika uzinzi wake huo, maana yake faida zote hakuzipata.
Ndio. Anatumikishwa.
Sasa anasema faida amekuja kuzipata baada ya kukutana na Kristo Yesu.
Ndio. Ndio.
Hebu uje na wewe uonane na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye Mungu wetu. Yesu ndiye msaada wako. Yesu ndiye anayeweza kubadilisha maisha yako, sio ulimwengu. Ulimwengu hauwezi ukatengeneza maisha ambayo Bwana anayataka.
Ndio.
Ulimwengu unatengeneza maisha ya uharibifu, maisha ya kukupeleka kuwa tofauti na Mungu, maisha ambayo tayari yanakupoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliposikiliza hii sauti, halafu uchukulie maamuzi, kwa sababu Bwana anakupenda. Tumetoka kule Buhigu, nafikiri ni karibu, halafu ninakuletea habari njema. Sasa nakuletea habari njema, wewe unaiona kuwa ni kawaida.
Ndio.
Mtu ametoka Mbeya anakuletea habari njema, halafu unaona kama anapoteza muda.
Ndio.
Kumbe wewe ambaye tayari unaziba masikio ya kutoka kumsikiliza huyo, wewe ndio unajipotezea muda, kwa sababu siku ukifa humwamini Kristo Yesu, utateseka milele.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa kabisa. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Hebu tuangalizie Petro wa pili
Amen. Petro wa pili.
2 mstari wa kwanza na wa 4. Hutaki kupenda ulimwengu na mambo haya yaliyomo. Na vijana wamekumbwa na ulimwengu. Vijana wameshindwa kutii. Wanaishi wanavyotaka, sio kama Mungu wao anavyotaka.
Petro wa pili. Petro wa pili.
Petro wa pili 2 mstari wa kwanza hadi 4.
Petro wa pili 2 mstari wa kwanza hadi 4. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno linazungumza kupitia mtumishi wa Mungu Petro, namna ambavyo wakati wa mwisho huu kutatokea kwamba manabii wa uongo, maana yake wakufunzi wasiosema ukweli wa ile neno la Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunapokuletea neno la ukweli la Mungu, unapaswa kulisikiliza mpendwa, kwa sababu wakati huu tayari uongo umo hata ndani ya madhehebu, ndani ya imani uliomo. Wakati mwingine unaweza ukajikuta hata hauna imani ambayo tayari inakuonyesha kwamba wewe kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Ndicho kile ambacho nimesema, watu wengi tayari ndio hao wanaoendelea hata kuwachafua watoto. Sasa unapomchafua mtoto kwa kumvisha vitu ambavyo wakati mwingine hata hakuhiarika, watu wengine mpaka wanamtoboa mtoto masikio. Sasa unamtoboa masikio mtoto, wakati mwingine akifika umri wa kuinukia kuchukua maamuzi yake, anatafuta kuokoka.
Ndio.
Hivi akikudai ya kwamba umzibe masikio uliyomtoboa, hivi utamsaidia hapo? Tunaona kama tayari anaweza kukuchukulia na hatua kwamba uliniharibu wakati sijachukua maamuzi yangu. Unaona wakati hayo yote yanafanyika ndani ya madhehebu. Maana yake kwa sababu madhehebu, imani nyingi hazikemei uovu, imani nyingi hazikemei dhambi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wamejikuta tayari wanaachilia kila kitu kwamba washirika wenyewe wajiendeshe badala ya wao kuwafunza ile haki ya neno la nani?
Ndio.
La Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Lazima umfunze mtoto katika utakatifu, kwa sababu utakatifu ndio utakaomkuza mtoto vizuri.
Ndio. Ndio.
Utakatifu ndio utakayemlea mtoto katika hali ya utiifu mbele za Mungu. Sasa unapokuwa unamharibu mtoto hata hajafanya maamuzi yake, unaanza kumtoboa.
Ndio.
Sasa unamtoboa ili iweje?
Ili weje.
Unamtoboa ili abadilike, unamtoboa ili sura yake ibadilike. Kumbe ni uharibifu wa imani nyingi ambazo tayari hazikanyi, hazikosoi makosa, haziwaelekezi makosa.
Ndio.
Ndicho kile anasema kuwa makini sana na nyakati hizi za mwisho. Na nyakati hizi ni za mwisho kweli, kwa sababu ukiangalia mambo yanayofanyika ni mambo yanayoonyesha ya kwamba tunafika mwisho.
Ni za mwisho. Ndio.
Ndio hapo unaona kwamba vijana nao wanawaka tamaa. Unamkuta binti bado ni mtoto tu. Yani kuna mabinti fulani walikuwa wakijadili, ni watoto tu wadogo, wanasema yani wewe ukishamaliza shule tu halafu ukakosa naye kuchumbia, imekula kwako. Ni watoto tu kama wa darasa la pili, maana yake wameshachanganyikiwa. Yani kizazi kinachoonyesha kwamba watu wameshavurugika.
Ndio.
Yani ni mabinti wadogo lakini bado wanawaza kuwa na waume, yani wanawaza kuwa na wachumba, bado wanasoma. Yani wanahisi kwamba akimaliza shule akikosa mchumba kwa wakati amemaliza shule amepotea.
Ndio.
Kumbe ni kwa sababu malezi ya zamani ya mwanzo tayari yamewapelekea kuwapoteza, kwa sababu wazazi wameshindwa kuelekeza watoto ili wakuwe katika kumheshimu Mungu, na huku wamekulia ndani ya dhehebu, lakini hawajui kama mtu hawezi kupoteza wakati kama Mungu amekusudia leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sara tunamuona alizaa ana umri wa miaka mingapi?
Amen.
Alikuwa kikongwe,
Kikongwe kabisa.
lakini alizaa mtoto kwa ajili ya uwezo wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa unaona kama wale mabinti wakiwaza habari ya kuolewa, si tayari ulimwengu kuonesha kwamba umefika mwisho. Lazima uwe makini ndugu yangu, na ndio hapo tunakupelekea habari hii njema, ili usipoupenda ulimwengu huu, usipoupenda ulimwengu na mambo yake, maana yake utaishi katika hali ya kumwelekea Mungu, utaishi katika hali ya kumpendeza Bwana.
Tayari. Ndio.
Ndio hapo Petro anazungumza, lazima wakati wa mwisho, maana yake walimu wengi watakuwa ni wa uongo, na ndio hao hata wakati mwingine wanafunza watoto kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaona hata shuleni, shuleni nako tena wanafundisha mafundisho ya kigiza, lakini ukiwafuatilia walimu wengine ni Wakristo.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Sasa kuna mitaala mingine mpaka wanaonyesha picha za uchi, wanaonyesha watoto wadogo wenye umri wa miaka kama 3 tu.
Ndio.
Dunia sasa hapo tunasema haijachanganyikiwa.
Ndio.
Sasa watoto wadogo Wameshajua uchi wa wazazi wao, ni watoto tu wadogo.
Imechanganyikiwa. Ndio. Ndio. Ndio.
Vitabu wameleta vitabu vya hatari, yaani vitabu ambavyo tayari ukiangalia unaona wamechora uchi, yaani wa kuzaliwa kabisa, mtu jinsi alivyo, halafu wanawafundisha watoto. Sasa unafikiri nini sasa hapo? Bwana atakuandikia nini?
Ulimwengu umechanganyikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lazima uishi katika utakatifu, lazima uishi katika hali ya kumheshimu Mungu, kwa sababu ulimwengu wa kwanza tayari tunaona ulikwisha kuangamizwa kwa sababu ya hali ya maisha ambayo waliishi ni machafu.
Ndio. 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 Ndio.
Dunia ya kwanza iliangamizwa kwa maji. Tunaona Sodoma na Gomora nayo tena inakwenda kuteketezwa kwa moto. Ni kwa sababu ya hali ya mporomoko wa maadili ya kumheshimu Mungu ulikuwa tayari umepotea. Kwa hiyo lazima kuishi katika wakati ambao tayari unajua ni wakati wa mwisho, na Bwana wetu Yesu Kristo haijulikani ya kwamba atafika lini.
Ndio.
Sasa wengine wanasema kwamba Yesu atakawia, kumbe hawajui ya kuwa Yesu hakawii na wala hachelewi.
Ndio.
Yesu wakati wowote anaweza akafika. Yesu wakati wowote, hata kama hujamuona kwa sura, lakini anaweza akatokeza kwako kwa njia ya kifo.
Anakuja hata sasa hivi. Ndio. Ndio.
Ukifa tayari Yesu amekuja kwako, huna muda mwingine wa kutengeneza. Kama hujayatengeneza maisha yako, hebu endelea kuyatengeneza maisha yako ili Bwana aweze kupendezwa na wewe. Ndugu yangu, ni wakati wa mwisho.
Ndio.
Sodoma na Gomora waliteketezwa, lakini mambo yaliyokuwa yanafanyika na kuendelea yalikuwa kama haya haya unayoyaona.
Ndio.
Watu walikuwa wakijipendeza kama hivi. Maana yake watu walikuwa wakioa na kuolewa, watu walikula na kunywa, lakini Bwana haikumtisha chochote.
Ndio.
Niliwahi kumsikia mtumishi mmoja anasema